ZBC imeshuhudia kuharibika vibaya kwa ufukwe wa bahari ya Fumba ambao umechimbika na kuwapa usumbufu mkubwa wavuvi wakati wa taratibu zao za kila siku. Wakielezea kadhia hiyo, baadhi ya wavuvi na wakazi wa kijiji cha Fumba wameelezea kusikitishwa kwao kutokana na hali hiyo kuendelea siku hadi siku. Wamesema suala la baadhi ya wananchi kukata miti pembezoni mwa fukwe ndiyo sababu kubwa inayochangia na kuiomba idara ya mazingira kulidhibiti suala hilo ili isiendelee.
Hii ya kupanda maji kwa bahari ndio hali ya bahari ilivyo. Kwa maana ni hali hatari kwa kweli, kwa sababu hatujui itafishia wapi, kila usiku acha inapanda, na sisi tuko huko mitaani. Sasa hatuelewi itamalizia wapi upandaji wake wa mwisho. Idara ya mazingira waliangalie kwa makini ili swala hili, watutengezee kuweka kizuizi ili isipande zaidi ikatumaliza mpaka mitaani.
Hali inatisha ya bahari inavyokula ardhi. Kwa kweli nasikitisha sana. Inakula vibaya sana. Hivi sasa tuna mifano hai mingi tu, kwa sababu kama mtaona hichi chombo hapa, hichi kilikuwa mbali sana hichi. Kwa muda kama mwaka tu hivi kilikuwa mbali juu maana yake sana tu. Sasa ndio hichi wakati wote kitaanguka hapa.
Sambamba na hayo, wamesema kumekuwepo na uvuvi haramu unaofanywa katika bahari ya Fumba, jambo linalowapa usumbufu licha ya bahari hiyo kuwa ni eneo tengefu la hifadhi ya bahari kuu. Nikiripoti ni mimi Mtumwa Said wa ZBC.